Atwoli, unatuaibishanga. Ni nani alikuchagua kwetu wewe kama ni mzee wa wazee? Huku nyumbani kwetu mzee Atwoli, watu wengine hatukutambui, ni kama wewe ulilaaniwa. Mimi nashangaa hata Moody Awori amekuuliza nani alikuchagua? Hamjambo Wakenya wote kwa ujumla. Mimi kwa majina naitwa Sifuna, Mama Sifunated mwenyewe. Mimi yangu nataka kucongratulate nani? Watu wa Ol Kalou. Ol Kalou, mimi naomba siku moja tunataka tukuje ku benchmark na Ol Kalou. Nataka tufanye benchmarking na Ol Kalou. At least tujue hiyo mlitumikia criteria gani mpaka mkafikia penye mmefika. Nafikiri huko ndio tutakuja kufanya benchmarking huko Ol Kalou, sababu vijana kujitolelea kusaka mifuko za polisi, hatuko mahali tulikuwa miaka ya 70 ya 80. Tunawapenda, lakini hizi makaratasi kama zinapita hazitapita hapa, ni kusearch. Thank you, thank you very much. Mmetuonyesha kitu tutakuwa tukifuatilia vile mmefanya. Wacha nikuje kwa ndugu zetu wa Lake. Naona saa hii mmefurahia wakati ndugu yetu amemaliza. Sijui mmebakisha nini chenye mnataka Sifuna wape, mseme mapema. Tunataka tuanze shughuli yetu, sababu mlitukunia kwa mkono, tumekubali, tumepanguza mafi chini. Nataka tuendelee sasa. Nataka tuendelee, kijana yetu jipe moyo. Hiyo ni hali ya dunia, na usipopitia hayo haujapitia shule. Na Raila kama mwalimu wako alipitia hiyo shule yenye wewe unapitia. Nataka nikwambie hivi kwa sababu wakati wanatoa wakati PS waliingia wote walikuwa jako. Angalia General Secretary ni Mjaluo. Catherine Omaye kutoka kule Busia ni Mjaluo. Angalia Eddie Okech kutoka kule Migori ni Mjaluo. Yaani sasa hiyo imebaki ni village party. Hiyo hata hatuwezi hangaika tukanungunika, hiyo imebaki ni Wajaluo tupu. Hiyo ni village party. Saa hiyo haiwezi kuwa national party. Angalia pale Kwale, Fatuma Achani aliwachwa uwanjani wakimwambia hivi, hiyo chama hakuna, na wamama wakatoka, wazee wakatoka na wakaishia, akabaki kwa podium peke yake. Sasa hata sisi, mimi najipatia moyo, napiga moyo konde nikisema sasa hiyo chama tumesahau vile tulisahau Raila akiwa hai. Na ningependa kujulisha ndugu yangu Sifuna, usife moyo, tuko pamoja na wewe baba. Wacha nikwambie, wakati tunakuja kukutoa na kukuweka kwa Kenya sasa, kwa dunia ikujue wewe ndio Gen Z mwenye tunahitaji kijana. Wacha vile wanakuambia wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Saa yote wao wanatusi Gen Z ati hamusimami. Mbona saa hii Gen Z amesimama wanaanza kupiga nduru? Wacha nikwambie kijana, my brother Sifuna, nimeona ulipatia Eddie mkono safi, mulichekeania, lakini hiyo kicheko kwa watu wenye tuko hapa upstairs iko sawa. Tunajua hiyo kicheko haiwezi enda bure. Nataka nikwambie wewe Eddie, although wewe ni mtoto, umepokea na hiyo salamu kukuja kwako mbio hivyo, ujiulize, weka question mark, how? Ni kwa nini? Hakuna vile chama inaweza kuwa imeenda sana na ikafika mahali mkajiita nyinyi ndio wale, ndio imefika mahali sisi tunasema tumewaunga mkono na imeisha na imeisha. Ya tatu, nikikuja kwa mzee wetu Atwoli, Atwoli unatuaibisha anga. Ni nani alikuchagua kwetu wewe kama ni mzee wa wazee? Huku nyumbani kwetu mzee Atwoli, watu wengine hatukutambui, ni kama wewe ulilaaniwa. Mimi nashangaa hata Moody Awori amekuuliza nani alikuchagua wewe kuwa msemaji wa Waluhya. Tafadhali mzee, ebu patia mtoto wako baraka, wachana na hizo zenye unaongea. Patia kijana wako baraka. Kama Mudavadi walishindwa au wanangojea wapewe, huyu ni kijana anaingia head on kwa wanaume wengine, huyo ndio mwanaume. Si ati utangojea paka Mudavadi alingojea Moi atampatia, Moi atampatia. Moi alikuja akaenda, akangojea Kibaki hakuna, Amengojea ya Uhuru hakuna tena, bado nangojea ya Samoei Arap Ruto, utangojea wewe? Wachana na hiyo, ushazeeka, sijui uko na miaka ngapi saa hii, ukingojea 2032 wewe unangojea kipindi yenye itaenda kwengine. Wachia huyu kijana, huyu kijana ndio ako na nguvu ya kupigana kwa wanaume. Amekuonyesha mbele na nyuma, uongozi unatafutwa kwa kupigana, hata kama ni mangume za mwili, hata kama ni cheche za maneno, ni hapo na hapo. Ati wewe unajifanya sasa wewe huwezi ongea, Mudavadi huwezi ongea. Wacha nikwambie, ulitoka Western kitambo. Wewe gavana wako ni Trans Nzoia ni Natembeya, uende umuulize huko maswali. Wachana na sisi Western, ulihama Western kitambo. Mudavadi ulihama Western kitambo. Kitu yenye nakuweka Western kule kwetu ni ile shule yako ya Mululu. Wewe ulihama huko kitambo, wewe hata tujui jirani yako wapi ni nani huko nini huko Trans Nzoia. Tafadhali wachana na huyu mtoto wetu kijana Sifuna afanye shughuli yake. Wachana na sisi, tutafata Sifuna, huyo ndio mtoto wetu tunamuelewa. Asante.